E bana, hatimaye Mbosso Khan mtaalamu wa kuonga mbegu, mzee ambaye haonagi shida kabisa linapokuja swala zima la malezi, na yuko na watoto kadhaa. Nafikiri juzi kati pia kupitia Wasafi TV pale alisikika akifunguka kwamba yuko na idadi nyingi ya watoto mpaka sasa hivi, lakini pia kupitia hospital wataalamu walimshauri kwamba afanye azae sana mapema, kwa sababu kufikia miaka kama 30 hivi itakuwa ngumu kwa upande wake kuweza kuzalisha ama kusababisha ujauzito kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua. Natamani pia kujua ni maradhi gani na kujuza mbele hapo. Jamaa kutoka +254 Kenya, tuko na jipya, hii ni mpya na kubwa kuliko. Huyu ni mtoto ambaye anasadikika ama inadaiwa ni mtoto wa Mbosso Khan. Hapa ndio kakasi unapoanziaga hapa. E bana, hii ni story serious kutokea nchini Kenya ambapo bro mmoja hivi ambaye kiukweli ukimtizama kama hata eji wanaendana hivi na Mbosso Khan. Basi Mbosso bwana, umezaa mapema mshikaji wetu. Unajua ni jamaa ambaye ukimtizama kweli kuna kaufananaji fulani hivi na Mbosso Khan, lakini watu wengi mwanzo walizani maybe ni kama mdogo wake hivi. Watu walijua maybe atakuwa mdogo wake na vitu kama hivyo hapo, lakini nikujuze tu kwamba huyu jamaa ni mtoto wa Mbosso Khan. Inawezekana nimekushtua hivi, nitakujuza hapa mbele vitu gani ambavyo ameweza kufunguka pia. So wewe pia utaconfirm kama unadhani ni mtoto wa Mbosso Khan ama si mwanae, but mimi nimezungumza kwa mujibu wake, basi yeye alivyosema kwamba Mbosso ni baba yake. Kama ulijua maybe ni brother, hapana, yeye anasema Mbosso ni dingi yake. Bana, kuna tabia nyingi za wasanii wamekuwa nazo, hasa pale ambapo wanaenda sehemu kwa ajili ya kufanyia show, wanakutana na wanawake alafu vitu vina happen. Kwa mfano kuna ndugu yetu kwenye muziki wa bendi kule anaitwa Nyoshi El Sadati. Yule bro alisema ni father of course, ana watoto takribani mikoa yote ya Tanzania, na hawa watoto alikuwa anawapata pale ambapo alikuwa anaenda kufanya show, then anakutana na girls afu vitu vina happen. Sijui unanielewa mtazamaji. Bwana. Sasa hivi ndivyo vitu huwa vinaenda. Yaani hivi sijajua dada zetu mna matatizo gani. Lakini pia ni kurecall kidogo, unakumbuka juzi kati Mwanza pale Diamond Platnumz tulisikia kwamba ana mtoto Mwanza na alimpata alipokuwa ameenda pia kufanya show. So alikutana na mwanamke kwenye harakati za kulala na nini, wakalaliana, unajua. So mtoto akawa amejitokeza, yani mambo ya ujauzito na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hawa braza zetu linapokuja swala zima la mahusiano, lakini pia nafikiri mambo ya kutumia kinga kwao ni mchongo sana. Watazaa sana mwaka huu, sio kesi. Asa inasikitisha kiukweli. Bana, jamaa anasema kwamba hivi jina lake huyu jamaa kama sijalipata mpaka sasa hivi. Bro anadai kwamba kwa mujibu wa kufuatilia fuatilia story kutaka kumfahamu baba yake, basi alikutana na story, aliambiwa kwamba baba yake ni Mbosso Khan, na time ambapo Mbosso Khan aliweza kumpata ni kwamba jamaa anadai kwamba Mbosso alikuwa na mwanamke Kenya, na Kenya pamoja na Tanzania, yeye ndo anadai hivyo, lakini Kenya aliweza kutembea na mwanamke ambaye pia yeye ni msanii ambaye ndio mama wa Janja huyo sasa. Yeye pia ni msanii, so vitu viliweza ku happen na Mbosso akawa ameondoka amerudi zake huku Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo yeye anasema kwa asilimia kama zote anaamini Mbosso ni baba yake. Yaani unajua duniani wawili wawili, lakini kina Mbosso sema fureshi. Mtazamaji, unaweza ukanijuza pia hapo chini sasa hivi kwamba unadhani kweli bro atakuwa mtoto wa Mbosso Khan? Yani kwa kutazama age ya Mbosso, mbona kama mwamba ameupiga mwingi kuliko Mbosso, yani kama miaka yake imeenda kuliko hata Mbosso Khan, au ndio pata pesa tujue muonekano wako. Unajua Mbosso pia enzi hizo akachakaa, alikuwaga mkubwa kuliko sasa hivi, yani sasa hivi ndio karudi ujanani, enzi hizo alikuwaga amezeeka. Bana, mambo ni makubwa haya. So huyu hapa ni mtoto wa Mbosso Khan. Hivi ndivyo tulivyofahamishwa, kwa sababu hata ya Diamond Platnumz zilipotokea Mwanza, nasikia wazee walikuwa wanaangalia sana sura za watoto wao, jua zile. Walikuwa wanaangalia sana sura za watoto wao sana, ni kwamba asije akawa huyu hapa, kwa sababu ni mtoto ambaye mpaka leo Diamond Platnumz hajapewa huyo mtoto. Aliishiwa tu kuambiwa kwamba mwanao yupo, lakini sitokupa kwa sababu babake sasa hivi anafahamu kama ni mwanao, ni mwanawe. Kwa hiyo nikikupa itakuwa ni mchongo. Mama alikuwa ameolewa time hiyo. Bwana, bongo kama Ulaya tu, mambo ni mengi, wanasemaga muda mchache kinoma noma. Huyo hapo ni mtoto wa Mbosso mpya. Bwana, yeye mwenyewe alifunguka juzi kwamba ana watoto wengi. So miongoni mwa watoto wengi huyu hapa ni mmoja wapo.
Mbosso Khan. Fresh, endelea kuitizama Hot Chamber, nitarudi baadaye kidogo, niko na miche zingine za kukujuza. See you next time.